Hawa wanaomwombea Bocco mabaya, mimi nitaenda kunya mlangoni mwao siku hiyo tarehe 6 ya ushindi. Nilisema nitaenda kuosha.
Hello, naitwa Brenda. Please, please, please and please again, usiache kusubscribe PTV Tanzania. Yeah.
Inakuwaje bro?
Namshukuru Mwenyezi Mungu.
Kama kawaida.
Safi kabisa.
E bana, siri ni nini leo kuibuka kidedea dhidi ya EF?
Siri kubwa ni wachezaji wenyewe ni kujituma na kuacha ule uvivu ambao tulikuwa tunauchukia siku mbili siku tatu nyuma zilizopita, yani uvivu wa kujituma uwanjani. Lakini naona kwa benchi la ufundi pamoja na wachezaji wenyewe wamekaa wametatua hilo tatizo kwamba timu haina spidi, timu inacheza kurelax sana, lakini wameona sasa umuhimu wa kujituma na kufanya kazi, ndio siri kubwa ya mafanikio.
Ndio. Unakizungumzaje kiungo cha kati leo cha Simba?
Kiungo cha kati leo kimetulia kwa sababu kila siku waga anasema kila mchezaji wa Simba aliyosajiliwa ni mzuri, isipokuwa ni matumizi tu anakuwa mabovu. Lakini wachezaji wa Simba wote ni wazuri, hakuna mchezaji mbaya, ila ni matumizi ya upangaji na uchezaji ndio unakuwaga mbovu. Lakini naamini kwamba kama Simba unaipanga ilivyo, hakuna mchezaji mbaya, kwa sababu Simba ni kama miti ya matunda, unatoa mchungwa unapanda mcheza, unabadilisha raza tu, lakini kila mti mtamu. Ndio ilivyo Simba.
Ukimzungumzia Ndemla sasa hivi ni kiungo mzuri ambaye hata leo amecheza soka safi kabisa.
Ndio.
Unadhani kwa kusimamishwa kwa Mkude, Ndemla anaweza akachukua nafasi vizuri ya Mkude?
Mimi naamini Ndemla na Mkude walianza pamoja kwamba wote ni wachezaji wazuri na wote wametoka Simba B. Kwa hiyo kiwango cha Ndemla bado kipo hai na kitaendelea kiko hai kwa sababu bado mdogo na anaendelea kukua. Na kama unavyojua mpira kila unavyozidi kukua unapata experience kubwa zaidi. Kwa hiyo Ndemla mimi naamini anakava vizuri tu katika lile shimo, hakuna shida yoyote na mchanga anafikia vizuri tu. Isipokuwa tu labda kuna mambo madogo madogo ambayo yapo ya kiufundi na naamini benchi la ufundi wanaliona, wanamfanyia kazi, na ndio maana kila siku unavyozidi kwenda Ndemla anapopangwa uwezo unabadilika na uwezo unaongezeka. Kwa hiyo hakuna shaka juu ya Ndemla.
Baadhi ya mashabiki wa Simba wengi wanasema kwamba tarehe 6 vyovyote vile nidhamu ya Mkude wao kwenye mpira hawaioni. Akiwa uwanjani nidhamu wanaiona fresh. Kwa upande wako unadhani tarehe 6 Mkude anastahili kuwepo uwanjani au Ndemla ndo aanze?
Mchezo wa mpira ni mchezo wa meditation, mchezo wa hisia na mchezo wa unatakiwa sana uwe katika kujiamini. Na maanisha kwamba mchezo unachezwa na fikra. Kwa hiyo fikra zako zikiwa nje ya mchezo huwezi ukacheza uwanjani. Kwa hiyo moja kwa moja namaanisha kwamba kwa matokeo haya ya Mkude alivyokuwa akirudishwa tarehe 6 atatuangusha sana. Kwa sababu gani? Bado atakuwa na mawazo mawili, mawazo ya kwa nini alisimamishwa, afu atakuwa na mawazo ya mchezo. Kwa hiyo hilo sisi hatulitaki, kwamba Mkude ni mchezaji mzuri na mchezaji wa Simba. Kwa hiyo makosa yake kama amefanyika, kama uongozi wanamhukumu kama viongozi. Sisi wa mashabiki kazi yetu kushangilia, lakini naamini kwamba ukosekanaji wa Mkude katika mechi ya tarehe 6 sio pengo kubwa, kwa sababu umeona leo cover yake watu walivyokava vizuri. Kwa hiyo mimi namwombea tu kwamba Mkude ajitahidi kwamba arekebishe tabia, ajitambue kwamba yeye ni mchezaji wa Simba na wachezaji na watu wa Simba tunahitaji matokeo mazuri, kwamba yeye kama ni mchezaji wa Simba, kwa hiyo ajitambue ni hilo. Lakini kuhusu pengo naamini kabisa, ndio maana narudia tena kusema kila mchezaji wa Simba ni bora, kila mchezaji wa Simba ni mzuri, isipokuwa ni matumizi tu. Pengo la Mkude tarehe 6 halitokuwepo, naamini litakavyo vizuri.
Ukizungumzia magoli 4 ambayo yamefungwa leo hapa kwa Mkapa, magoli 3 yamefungwa na mastreka, na mashabiki wa Simba wengi wanakuambia bora John Bocco aendelee kuumwa. Yaani Mugalu na Kagere wanatosha kabisa kuipaisha Simba. Wewe unadhani ni kweli?
Ni kuendelea John Bocco kuumwa, mtu anayemwombea mabaya John Bocco kidogo ana mapungufu ya akili. Kwa sababu gani? Wachezaji wa Simba wote ni bora, isipokuwa tu ni viwango tofauti. Ndio maana umeona Bocco akiumwa akicheza Kagere Simba anapata ushindi. Bocco akiwa mzima Kagere akikaa benchi Simba anapata ushindi. Kwa hiyo ni viwango vile vile ambao wote ni striker ambao tunawategemea. Kwa hiyo kuumwa kwa Bocco mimi nasikitika kwanza kwa sababu mchezaji wangu nampenda na namtegemea. Kwa hiyo lakini pia kuumwa kwa Bocco kukaa nje kwa ajili ya maumivu naumia, lakini watu waliokuwepo wanaziba pengo na ushindi tunaupata. Kwa hiyo mtu yeyote anasema kuumwa kwa Bocco anaona furaha, huyo akili. Kwa hiyo kuumwa kwa Bocco sisi tunaumia, isipokuwa waliokuwepo wanakava nafasi ya Bocco na ushindi unapatikana.
Mashabiki wa Simba wategemee nini tarehe 6?
Tarehe 6 mara nyingi sana nakwambia mpira uwaga haudundi kwenye maji. Ukiona Platinum ameifunga Simba ujue mpira umedunda kwenye maji. Kwa hiyo mpira udundi kwenye maji. Simba Sports Club tarehe 6. Tarehe 6 uwanja huo. Kesho tunakesha hapo na jamaa zetu, tutakesha hapo. Hapo bana. Lakini uwanja huu tarehe 6 na kuhakikishia blaza, Simba kama hajashinda tarehe 6 utoniona tena katika livazi mpaka ligi inaisha.
Chikwende, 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 Chikwende.
Chikwende, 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 Chikwende. Ndio nani? Ndio nani?
Anaenda kukutana na nani?
Ndio nani?
Bana, asante sana bro.
Ndio nani? Na cha pili wanaomwombea Boko
Nashukuru, nashukuru sana, nashukuru sana, nashukuru sana.
Awe ngozi.
Ehe, unakizungumziaje kiwango cha Simba leo?
Na kiona kiko juu. Na kiwango cha Simba kupanda kwake ina maana sisi mashabiki tushazungumza sana, kwa sababu Simba ilikuwa iko chini sana. Tumepiga kelele mpaka majuzi, mechi ya juzi tuliingia na mabango, lakini watu wakatuona sisi kama vile hatufai. Lakini lengo letu ni kuiamsha Simba, na wewe mwenyewe umekushaona Simba imekushaamka, na kuamka kwake huko ina maana Platinum tayari si mechi ya Platinum tushaimaliza, bado kusherehekea tu ushindi, wapange makundi, tunaenda kucheza ligi.
Wanasema mpira hauchezwi mdomoni, mpira unachezwa uwanjani.
Ndio.
Unadhani Platinum hawajajiandaa kushinda mechi ya hapa?
Ujue mpira ni mchezo wa hadharani. Mpira waliocheza Zimbabwe tumeuona, na sisi timu yetu tunaijua, yaani hatuna mashaka. Na ukumbuke kwamba ligi iliyopita hatujapoteza nyumbani, tumepoteza nje, lakini sio uwanja wa marehemu Benjamin William Mkapa. Hapana, hatoki mtu kaka, hatoki mtu.
Bana, inakuwaje kaka?
Fresh baba. Mimi
Kama
nachorudia wanaomwombea Boko Marazi ni watu wa Yanga.
ndio.
Mashabiki wa Simba wana umoja na wanachama wa Simba wana umoja. Kuombeana mabaya upande wa Simba sisi hatuna, ila uwaga tunaombeana mazuri.
Ndio.
Hawa wanaomwombea Boko mabaya, mimi nitaenda kunya mlangoni mwao siku hiyo tarehe 6 ya ushindi. Nilisema nitaenda kuosha gari, lakini mimi nitaenda kunya mlangoni kwao. Nitaenda kunya mlangoni mwao kwenye Jangwani pale.
Jana kocha wa timu ya taifa ya Tanzania alitaja kikosi cha wachezaji wengi tu, lakini mchezaji ambaye leo aliscore goli moja, namzungumzia Shabalala, hakuwepo katika ile listi ya wachezaji. Wewe kama shabiki wa Simba na uwezo ambao ameonyesha Shabalala katika timu yake ya Simba, unadhani amedeserve kweli kuto kuwepo katika kikosi hiki?
Hamna chochote.
Kwa kocha kazingua.
Hizo ni chuki zao binafsi na haina shida yote. Kikubwa sisi tunachojiombea Mungu, wote ni wachezaji na wengi wanajitambua, wanatakiwa wajitume. Ligi yote tunajua ubingwa tunachukua, kila kinachokuja usoni kwetu. Watu wa Simba tunahitaji ladha, na hizi ladha zilizokuja sasa hivi tunamshukuru Mungu, kocha kama karudi hivi. Wengine tulimsema kocha, lakini tunaomba radhi kocha atusamee, tunaziona, lakini tarehe 6 atupe burudani kuliko zote kupita kabisa, yani atupe burudani zote kuliko hata hichi kinachokuja usoni kwetu, ndio tunachoomba.
No, kocha wa timu ya taifa ya Tanzania Etienne Ndayiragije.
Mimi namkubali maamuzi yake kwa sababu ni kocha kama kocha, kama kaona na Shabalala na mapungufu hajaridhika naye, basi achague wengine ambao watakawa nafasi yake.
Unadhani upande ule wa kushoto wa nani, yule fullback wa Namungo anaweza?
Tusubiri matokeo yake alivyochagua. Yeye ni kocha kama kocha.
Yes, ndo ameona yeye ndo kocha.
Yeye kama kaona Shabalala hamfai, atumie wengine.
Sisi anatufaa, Shabalala anatufaa sisi.
Sisi ndio sisi anatufahamu. Yeye atumie wengine. Sisi tuko sawa.
Maliza naye huyu.
Kaka vipi?
Poa, anakuwaje?
Guda.
Fresh.
Hivi ukipewa dakika moja ya kumzungumzia Chama, Chama ni mchezaji wa aina gani kwa sasa hivi akiwa Simba?
Nampenda sana. Yaani huyo mtu nampenda sana kupita maelezo. Huyo Chama nampenda kupita maelezo.
Ndio.
Kwa sababu gani najua kwamba kitu? Katika mchezaji ambaye anajitambua na ambaye anatuokoa. Sio wote wanatuokoa, lakini Chama amebeba roho zetu sisi wa Tanzania mpaka wana Simba.
Ana nafasi yake.
Amebeba roho zetu. Tunaambiaje? Tarehe 6, sawa? Sisi tuna uhakika tunapita kimakundi. Alafu sisi ndo mabingwa kuhamisha watu nchi. Hao Yanga hao wanawapokea watu, si ndio? Wanaenda kule wanapokea watu, afu mwisho wa siku wanawaibia, waenda wakapokea na hawa Platinum, sawa? Walikuwepo Nkana tuliwahamisha mwaka jana, walikuwepo sio hali tumehamisha, walikuwepo sio Sawi tumehamisha, kwa Sevilla tumehamisha. Tunaambia vipi? Hapa kwa marehemu mheshimiwa mzee wetu hapo watokage mtu. Sawa, yani hiyo lazima lazima lazima. Kikubwa tu wana Simba tujae, mashabiki tujae kwa wingi, tuangalie soka letu, tumwambie kocha wetu atuwekee laza kama anavyosema wenzangu, na tupate matokeo makubwa.
Batana. Tosha. Tuende kwa mshikaji. Tosha. Poa bro.
Poa.
Hawa wanaomwombea Boko mabaya, mimi nitaenda kunya mlangoni mwao siku hiyo tarehe 6 ya ushindi. Nilisema nitaenda kuosha.
Hello, naitwa Brenda. Please, please, please and please again, usiache kusubscribe PTV Tanzania. Yeah.